Mkutano wetu wa pili wa tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Zambia na Tanzania katika sekta ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo jina tu lenyewe linaeleza kwamba tulikuwa tunajadili mambo gani. Kwa hiyo kikubwa kwanza, huu ni mwendelezo kama mnavyofahamu, tumejaribu kufanya kwanza assessment ya hali ya usalama katika mipaka yetu, lakini kama nilivyosema, uhusiano wa Tanzania na Zambia ni mzuri sana, na ndio maana tunaweza kuendelea na vikao hivi ili kuhakikisha kwamba tunadumisha au tunaboresha zaidi ushirikiano wetu. Huu ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema, ambao kama mnafahamu kulikuwa na kwanza Mheshimiwa Rais wa Zambia alitembelea Tanzania, lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania alitembelea Zambia. Kwa hiyo yako mambo mengi yalikubalika. Pamoja na mambo mengine yaliyokubalika katika kulikuwa na mikataba au hati za makubaliano takriban 8. Na kati ya hizo 8, 4 zilikuwa katika sekta ya ulinzi. Kwa hiyo sisi tulipewa maagizo ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba hati hizo za makubaliano zinatekelezwa. Kwa hiyo katika kikao hiki kama nilivyosema, tumeanza kwa kuangalia hali yetu iko namna gani. Niwahakikishie tu wanahabari na Watanzania wote kwamba hali ya ulinzi na usalama katika mipaka ya nchi hizi mbili iko shwari. Lakini pamoja na hayo tunafahamu kwamba hiki sio kitu cha kukaa na kusema kama tuko shwari. Tuko katika dunia ambayo ina matishio ya aina nyingi. Kwa hiyo tumeweza kubaini kwamba yako matishio ikiwa ni pamoja na matishio ya ugaidi, iko ni matishio ya usalama yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, yako matishio ya usalama yanayotokana na uvukaji wa mipaka bila kufuata taratibu. Kama alivyosema waziri, kuna biashara haramu za binadamu, za madawa, lakini kuna mbali na hivyo kuna biashara hata za silaha haramu. Kwa yote haya tumeweka mikakati ya pamoja kwamba tunajua kwamba bado tuna matishio na tuna changamoto. Kwa hiyo kama nchi mbili ambazo ni marafiki na majirani tufanye namna gani? Tumeweka mikakati ya pamoja katika maeneo haya. Ipo mikakati lakini kuendelea kuitekeleza. Lakini pia katika ile mikataba tuliyokuwa tumesign, tumepima tuko wapi katika utekelezaji. Tunakwenda vizuri, lakini tumeona kwamba bado yako maeneo ambayo tunabidi tuongeze kasi zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yale maazimio ya kikao cha kwanza ambao mwenzangu amesema tumetekeleza kama 80%, hizi 20 zilizobaki basi tuziwekee mkazo zaidi. Lakini pamoja na haya niliyoyasema, yako mambo uliuliza swali kwa mfano kwamba tunashirikiana katika masuala ya uhamiaji, lakini sheria zetu ziko tofauti. Lakini moja ya matokeo makubwa ya kikao hiki tumesaini hati mbili za makubaliano. Hati moja uliuliza kuhusu madawa, madawa ya kulevya. Moja ya hati ya makubaliano tuliosaini ambayo imesainiwa na waziri mwenzangu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni katika mapambano ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii hati ya makubaliano inazisaidia hizi nchi mbili kuweza kushirikiana na kupambana na hii biashara haramu ya madawa ya kulevya ambao ni moja ya matishio tuliyoyaona. Lakini pia umemsikia waziri anaongelea masuala ya uhamiaji haramu. Kwa hiyo hati nyingine ya makubaliano tuliosaini katika kikao cha leo ni hati ya makubaliano ya kushirikiana katika swala la uhamiaji, na lenyewe litatusaidia. Tuko sisi Tanzania tunapita kwanza, tuna bandari, tuna ndege sasa hivi inaleta watu wengi, tunapakana na nchi zingine. Kwa hiyo unakuta saa nyingine watu wanaweza akapita nchi moja akapitia Tanzania, sio lazima katika njia halali, akapita katika njia haramu na kwenda katika nchi nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana namna gani kuimarisha swala la uhamiaji. Kwa hiyo yako mambo mengi tuliyokubaliana, lakini hayo ni machache. Kuendelea kushirikiana katika kutoa taarifa, kuendelea kushirikiana katika majeshi yetu, kuendelea kushirikiana katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.